Ndugu zangu wa Bonga, niwaambie, tusaidieni ndugu zangu kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma, tukaipumzishe CCM hii. Hatukupaswa leo nyinyi watu wa Bonga ni wakulima wazuri, lakini jiulizeni kwa nini mazao yako juu? Kwa sababu ya gharama za uzalishaji. Leo ukichukua trekta eka moja kulima sio chini ya 100,000, 200,000. Uongo kweli? Kwa nini trekta linakuwa na gharama kubwa kwenye kilimo? Ni kwa sababu uingizaji wa matrekta hapa nchini gharama. Wanasema, waliwahi kusema kwamba matrekta yakiingia nchini hayatatozwa kodi. Hayatozwi. Haya, kama hayatozwi kodi, kwa nini mafuta wanayoyaweka si yana kodi? Vifaa spare vya matrekta si vina kodi? Hakuna mahali ambapo kuna unafuu. Kwa hiyo maisha ni magumu kwenye uzalishaji. Wakulima leo mbolea, pembejeo za kilimo ni za juu mno. Mbolea mfuko 100,000 na kuendelea. Mkulima huyo afanyeje? Kulima shamba 100,000 mpaka 200,000 kwa trekta. Mfuko wa mbolea ni laki na ushee kuendelea. Viatilifu, madawa ni gharama ya juu. Akija kuvuna, kusafirisha mazao yake kutoka shamba mpaka sokoni, usafiri ni wa gharama. Ndiyo maana unakuta mazao yanakuwa ni bei kubwa. Yaani mkulima anahangaika kulima, anahangaika na mbolea, anahangaika na viatilifu, alafu akivuna anakutana na mageti barabarani, mageti ya kulipa ushuru wa mazao. Huyu mkulima humsaidii chochote. Mbolea za ruzuku zenyewe zinatolewa kwa kujuana juana, kwa kujuana juana. Wakulima wetu leo hawana haki ya kupata mbolea, na ndiyo maana vyakula, mazao yanauzwa bei kubwa. Tupeni CHAUMMA. CHAUMMA kupitia ilani yetu tulionayo, tuna mikakati mingi sana, ikiwemo kuhakikisha tunakwenda kufungua viwanda vya mbolea hapa nchini, viwanda ambavyo havitakuwa na kodi, ili wakulima wapate mbolea kwa bei ya chini ya chini kabisa. Lakini tuwe na viwanda vingi vya viatilifu, madawa kwa ajili ya mazao, ili wakulima wapate madawa haya kwa bei ya chini na bei rahisi. Lakini vile vile CHAUMMA tumejipanga kuondoa mageti barabarani, mageti ya ushuru ya nini? Na vile vile tumejipanga kuhakikisha hawa wakulima wanapolima wawe huru, kuwe na soko huru, soko huria la mkulima kuuza mazao yake popote pasipo kuwekewa masharti. Leo stakabadhi ghalani zinawaumiza wakulima. Yaani ulime kwa tabu, uvune kwa tabu, bado ukalazimishwa ukauze sehemu kwa kukopwa. Haiwezekani. Tupeni CHAUMMA tuinyooshe hii nchi. Miaka 64 ndugu zangu, miaka 64 wakulima wa nchi hii wanapata mateso ambayo hauwezi kuyaelezeka. Mateso ambayo tunasema zaidi ya asilimia 80 ya taifa hili chakula, wakulima ndio wana mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa. Tupeni ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10, tupeni mbunge wetu hapa wa CHAUMMA, muungeni mkono, mpeni kura za kutosha, twende tukapambane, tuitoe CCM madarakani.
Mimi kama mtu niliyepigika na niliyeathirika na bei ya mbaazi ya shilingi 650 mpaka 700, ninawaahidi ninyi mliopigika kama mimi, nitakapofika kule bungeni, mtakaponipa ridhaa, nitafanya mambo kadhaa. La kwanza,